Jambo wapendwa katika Bwana, toka Ministere de Priere Nuru ya Yesu Bunia, inayoonekana katika parmi le ministere ambao inasimamiwa na mwongozi mkubwa banamwita Kasereka Kabunga Cesar ama representant legal, msimamizi wa maono mzima. Hivi kama nimeonekana mbele yenu ni kwamba tupate partage juu ya kanda ya watoto wetu waliotosha inayo kichwa "Kumbuka wapi Mungu alikutoa". Ndio kwa maana kanda hii waliweza kushota mara tena titre ya album kwenye kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 18. Tunaweza kusoma katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka Bwana Mungu wako, maana ni yeye ambaye anakupa nguvu za kupata utajiri, apate kusimamisha agano lake alilowapia baba zako hata ni leo. Amina. Ndugu mpendwa, Biblia inatuambia tunaitwa kumkumbuka Mungu katika njia zetu zote na katika hatua zetu zote ambazo tunaweza kuishi hapa chini ya jua. Meme dans les moments difficiles, hawezi kumwachilia mara tena Mwenyezi Mungu. Habari hizi ni Mungu anaambia wana wa Israeli, mutakumbuka Mungu anayewapa utajiri na anayefanya mema juu ya maisha yenyu. Unajua parcours ambayo tunaishi ya kiroho ama safari yetu ya kwenda mbinguni inalinganishwa na safari ya wana wa Israeli walipotoka Misri toka Kanana. Walipitia habari nyingi na jaribu nyingi, lakini katika hizo shida zote ambazo walizipitia, Mungu anaendelea kuwarappeler hawaite kuachilia Mwenyezi Mungu. Nasi najua dunia ambayo tunaishi ina mara tena vurugo nyingi na ina michanganyiko mingi na ina hatari nyingi na jaribu mingi na mambo kaza wa kaza. Hasa katika hayo mambo yote tunaitwa kujisoumettre chini ya mkono ya Mwenyezi Mungu. Mambo kasoma même Zaburi, Daudi iko naongea: "Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits." Nafsi yangu ibariki Bwana na isisahau hata baraka za Bwana. C'est pourquoi tunaitwa kukumbuka Mungu na tunaitwa kujisouvenir na yeye. Donc tunajua kisi pana un être suprême aliyetuumba na aliyeacha tunaishi na nayeleta existence yetu hapa chini ya jua. Kama tuko gisi tuko ni kwa neema ya ule Mungu. Asa ndugu mpendwa, unaitwa kumkumbuka fasi ulikuwa umesahau nafasi ulikuwa umepungukiwa, mara pengine juu ya magonjwa, mara pengine juu ya shida za dunia, mara pengine juu ya majaribu mbalimbali. Hasa unajua wakati mtu amepitia shida nyingi, ananja kawaza na Mungu haiko. Ndio kwa maana tumekia mbele yako kukuambia kama Mungu iko na shida zako anazijua na anakuelewa vile na anakujua kuliko wewe, na zile shida ambazo uko nazo yeye anazijua même avant wewe uzijue, na yeye déjà anajisoucier na wewe sana. Asa unaitwa kumkumbuka katika hatua zote na katika hali zote. Ninajua kanda hii itakubariki sana, iko kanda ya watoto wetu wa Ministère de Prière Nuru ya Yesu Bunia Kindia. Chorale inaitwa na jina ya La Sena, iko abbreviation yana maana kusema La Sena, iko kusema Chorale Évangélique Nouvelle Alliance. Kwa Kiswahili inasema manake kwaya ya upashaji wa habari njema Agano Jipya. Mungu awabariki.